Nafasi nyingine itakapokutana tena itamuita, lakini ninachosisitiza ni kwamba msimu uliopita tulikuwa tuna kanuni ambayo inaipa mamlaka kamati ya uendeshaji kusimamisha wachezaji na watu wengine wote kwenye matukio yanayohusiana na nidhamu na maadili kabla hawajafikishwa kwenye vyombo hivyo vya haki. Hiyo kanuni ilishafanyiwa marekebisho, kwa hiyo hayo mamlaka hayapo tena kwenye kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi. Kwa hiyo watu wote wanaokuwa na makosa ya kinidhamu au ya kimaadili, bodi inachofanya inawapeleka moja kwa moja kwenye vyombo hivyo. Na hii kanuni tuliondoa kwa sababu msimu uliopita tulipata maoni ya kamati ya nidhamu ikitueleza kwamba hiyo kanuni ambayo tulikuwa tunaitumia ilikuwa ni sawasawa na kumwadhibu mara mbili mlalamikiwa. Sisi tunamsimamisha alafu bado tunampeleka tena kwenye kamati ya nidhamu, nayo inampa adhabu nyingine. Kwa hiyo sisi tunaweza tukawa tumemsimamisha, lakini akaenda mbele ya kamati ya nidhamu akaonekana hana hatia. Kwa hiyo tulipokea yale maoni ya kamati ya nidhamu na ndio maana marekebisho ya kanuni yalifanyika. Kwa hiyo this time around hatuna